Kuna time unaweza patana na dem ukaingia ukapata nunu iko tight, iko juicy, iko smooth, iko so sweet, ukafeel utamu ambao haujawahi feel before, na dem naye anakuwa anamwaga tu, anamwaga, anamwaga juu amekufeel, anataka uzidi, na ukimwaga kuni inazidi kukuwa hard, unaendelea, yaani unadinya dem non-stop, na dem anakuwa wet throughout the game. Hapo tunasema mko compatible, yaani nyinyi watu wawili damu zenu zimeelewana, hisia zenu zimeshikana, mumeelewana. Alafu kuna hapa ambapo huwa unasikia mwanaume anasema huu dem kuma yake ni bakuli, huyu dem anasema huyu jamaa kuni yake ni ndogo. It's because the two of you, you are not compatible, you are not of the same mechi, yaani mechi zenu hamuelewani. Unanipata? Wewe mwanaume unahitaji nunu ambayo iko tight, wewe mwanamke unahitaji kuni pana. Sasa nyinyi watu wawili hamuendanishi, hamuelewani. Ndio maana huwa anasema tafuta nini, your type, tafuta your soulmate, tafuta mtu ambaye mtaendanisha. Yule mwanamke ambaye ukimuingia hivi una feel, unatamani umdinye kila mara. Yule mwanaume mwenye akikudinya unatamani awe anakudinya kila wakati. Una feel ule utamu ambao haujawahi feel before. Unahisi hii kitu imefunika kuma yote hadi unatoa machozi sababu ya utamu, unamwaga kwa ajili ya utamu. Unajua kuna ule mwanaume anaweza kukudinya na ukose kumwaga. Kuna ule mwenye anakuingia hivi 3 seconds ushamwaga. Kuna ule mwanamke unaweza ingia hivi na ukachapa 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 ukaprolong ukaenda ukaenda bila kumwaga, hata nini ifanyike huwezi mwaga. Na kuna yule mwenye unaingia hivi 2 seconds ushamwaga. So huwa inategemea with the blood na vile mnaelewana. Na unajua mwanamke anaweza kuwa kuna kuma pana, lakini ukimwingia anabana kwa sababu anakufeel. Ushaisikia dem anakuambia mimi nimekufeel, nakutaka. Ukimgusa hivi anakuwa wet. It's because yani amekufeel, amekutaka. Na wewe ule dem ukimwingia hivi kidogo umemwaga, because hii yenu imeelewana. Lakini kwa wale ambao huwa wanasema kuma yake ni kubwa, kuni yake ni ndogo, ni kwa sababu nyinyi watu wawili hamuelewani. Tafuta saizi yako, tafuta yule mtu ambaye mtaelewana, sababu ukikaa na yule mtu ambaye upande wa kudinyana hamuelewani, lakini unataka ukae na yeye sababu ya pesa zake, unataka ukae na yeye sababu ya sura yake, matako yake, nyonyo zake, figa yake, itafika mahali ambapo ikishaingia wakati wa kudinyana, mnaanza kuchitiana one ama two, mtakosana kwa ajili ya kupigana kuni. Hautapata ile raha ambayo ulikuwa unatarajia ama ile raha ambayo unataka, and it will end up ya huyu dem atatafuta mtu mwingine wa kumdinya, wewe utatafuta mtu mwingine wa kudinya. Kama hiyo ndo maisha ungependa kuishi, that's your own decision. It's up to you to decide what do you want. Lakini compatibility, Kukuwa watu ambao mnaelewana, yani mna understandiana. Ukimwingia hivi sekunde chache ushamwaga, ukimwingia hivi utamu ni tele. Kuna ule mwanamke unaweza ingia hivi ukasikia magnet. Kuna ule unaingia hivi unasikia iko tu hivyo. Si ati wanakuanga wako loose, ila ni attraction, hisia, mvuto. Sijui kama unanipata. Always look for somebody whom you will be compatible. Compatibility wakati wa kupigana kuni ni very important, kwa sababu if you are not compatible, yani kama nyinyi watu wawili hamuendanishi kwa kupigana kuni, basi kwa haya mambo mengine yatakuwa na shida. Hata ukuwe uko pro aje, ukuwe uko vipi, kama hamuendanishi, huyo dem atakuona ukiwa mtu useless. Lakini kuna dem mwingine ulidinya akakwambia wewe ni pro. Kuna mwingine ulidinya akakwambia wewe ni pro akakusifia. Sasa huyu umekutana na yeye anakuona ukiwa mkebe. It's because si ati hauko poa, uko poa. Shida ni hamuelewani. Ile game yenye huyu amezoea na wewe ile game umezoea ni vitu tofauti. Lakini ikiwa hisia zenu zinaingiana kama magnet, zinavurutana, zinashikana, I'm telling you, yani unaingianga hivi unasikia tu yani ni kama akili ina run, kila kitu kwa mwili kinakuwa magnetic, kidogo tu unamwaga kidogo kidogo, hiyo tena umesimamisha kuni unataka hiyo, umemwaga. It's because mnaendanisha, miili zenu ziko kitu kimoja. Na ndio maana unapata watu wameoana, baada ya siku mbili tatu wameachana. They are not compatible, hawaelewani, yani miili zao haziko pamoja. Kuma na kuni yake wapi? Hakuna kitu. Yeye unajua ule mwanamke mwenye anakupenda, ule mwanamke mwenye amekufeel, ukimwingia hivi inakubana, anakukaza, yule mwanaume mwenye anakutaka, ule mwanaume mwenye amekufeel, akikuingia hivi kuni inasimama, inakuwa hard throughout. Fanya experiment ama check out ama try to think backward. Ile wakati ukikutana na msee amekudinya ameshikanisha, how did you feel? Ule msee mwenye ashai kupiga kuni ukafeel yenyewe huyu ameniweza, na mwingine amekudinya ukasema, "Ah, what is this?" Ukasikia umeboeka. Ni kwa sababu inafaa mkuwe kitu kimoja wakati mnaingia na kupigana kuni, muwe kitu kimoja, lakini mkiwa vitu viwili hamwezi. Utamwona mwenzako akiwa mtu useless. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi, kwani iko nini?